Tunafahamu raha kutazama michuano ya kimataifa ni kushuhudia timu za mataifa mbalimbali kukutana ambazo hazijawahi kukutana kabla. Kwenye ligi ndani kwenye taifa ambalo upo wewe mtazamaji wa Mpenja TV unashuhudia timu za taifa lako zikicheza, lakini sehemu ambayo unaweza kushuhudia timu ya taifa yako ikicheza na timu nyingine ni kwenye michuano ya kimataifa tu, ambako kwa Afrika tuna ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho Afrika. Leo nazungumza na Gharib Mzinga, the Kilwa Finest, tuangalizie kiundani mchezo wa Simba dhidi ya Vipers kunako ardhi ya Uganda kwa siku ya Jumamosi, mchezo ambao utapigwa pale Uganda kwa majira saa 10 kamili kwa saa za Afrika Mashariki. Simba anakwenda kuingiaje kwenye mchezo huo? Vipers wakoje? Ameondoka kocha Robertinho, amekuja Simba. Kwa sasa Vipers imebadilika kwa kiasi gani? Niko na The Kilwa Finest hapa, tunazungumza mengi mengi mengi. Mimi ni Hussein Mchomvu Diego, kipaza mikono salama. Niko na Albert Mringo nyuma ya kamera anayekupa picha ya ngavu yenye hadhi ya kimataifa. Taarifa nzuri ni kwamba Mpenja TV tunapewa udhamini mnono na Silent Ocean. Hawa ni mabingwa kusafirisha mzigo kutoka China, Dubai, Uturuki kuja Tanzania na Afrika Mashariki na Kati pasino babaishaji wote ule. Tuko na wataalamu wa ulinzi K4S Security. Hawa wanatuhakikishia ulinzi madhubuti wenye hadhi na weledi uliotukuka kwa kiwango cha kimataifa. Tuzungumze na The Kilwa Finest hapa, tuna mengi ya kufahamu na kusikia kuelekea mchezo wa Vipers dhidi ya Simba. Sheikh, asalamu alaykum.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam.
Kaifa? Mambo yangu ni salama kwako?
Alhamdulillah, nashukuru Allah.
Siku zimeenda kidogo.
Yeah, siku zimesogea. Siku za nini?
Siku zimeenda, mimi na wewe kuonana. Inshallah leo tumeonana.
Yeah, alhamdulillah tumeonana tena kwa mara nyingine. Tumshukuru Allah tabaraka wa taala. Naam.
Ghalib, tunakwenda kushuhudia mchezo wa Simba dhidi ya Vipers. Simba anakuwa mgeni wa Vipers kwenye ardhi ya Uganda. Mchezo ambao wana michezo wengi Tanzania macho na masikio yako hapo. Kubwa kwenye mchezo huu ni kocha Robertinho alikuwa pale Vipers, anakuja Simba sasa. Wengi wanatamani kufahamu Vipers ambayo Robertinho ameiacha ndio hii ambayo Simba anakwenda kukutana nayo, na kama imebadilika, mabadiliko yake yamefikia kwa kiasi gani? Tupate neno hapa. Mchezo huu Simba anakwenda kupata changamoto ya aina gani ukiangalia Vipers kwa namna ambavyo imebadilika tangu Robertinho aondoke?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Unajua Robertinho alitengeneza Vipers imara zaidi, sio? Akaifanya Vipers kuwa mabingwa wa Uganda, akaifanya Vipers kufanya vizuri katika domestic cups kwa ujumla wake, akaifanya Vipers kuwa na wachezaji wengi wazuri, kwa maana alinyanyua viwango vya wachezaji wengi, lakini akaipeleka katika ligi ya mabingwa kwa maana ya hatua ya makundi, baadaye akaondoka. Vipers imebadilika sasa hivi baada ya yeye kuondoka, inapitia wakati mgumu. Wana mechi nyingi wanacheza za ndani, wanakwenda sare tu, tena suluhu. Bora ingekuwa sare wanapata mabao, lakini hata hawafungi. Mechi takriban 4 za ligi kuu hawafungi mabao, wanakwenda goalless draw. Lakini kimataifa pia ndio hivyo, wamepata walau alama moja. Wamepoteza dhidi ya Raja Casablanca, lakini pia wakaenda sare dhidi ya Horoya Kampala. Kwa hiyo kuna pigo ama kuna kuyumba fulani unakuona kupo kwa Vipers. Wana kocha mpya Brazil, lakini nafikiri walisafiria tu nyota ile ile ya Robertinho, kwa sababu huyu alipita hapa ni Brazil na wameamua tena kuchukua kocha mwingine Brazil. Lakini vitu vingi, baadhi ya vitu vimebadilika, sio vingi kwa kiwango hiko, lakini kuna vitu vimebadilika. Kuna masajili mapya yamefanyika kwenye kikosi cha Vipers ambao hakuwaacha Robertinho. Mfano kwenye safu yao ya ushambuliaji wamesajili wachezaji kutoka DRC na safu ya kiungo pia, lakini pia wamesajili mchezaji Martin Chiza kutoka Red Eagles Express ya pale pale Uganda, ambaye aliwahi kucheza Afrika Kusini pia. Wameongeza nguvu pia katika safu ya ulinzi. Kuna Juuko Murshidi, mchezaji ambaye kawahi kucheza Simba pia kawahi kucheza Wydad Casablanca na klabu kadha wa kadha. Kwa hiyo ni Vipers ambayo ina mabadiliko kidogo, sio kwa kiwango kikubwa, lakini imebadilika, ila bado tukipima kwa asilimia kikosi ambacho kinacheza sasa hivi, bado naona ni Vipers ya asilimia 70 ndio ile ambayo alikuwa nayo Robertinho. Abdul Karim Watambala kwenye safu ya kiungo, Anukani Bright katika safu ya kiungo, Siraje Sentamu katika safu ya kiungo, Milton Karisa katika safu ya kiungo, sio? Ambaye kaongezeka hapa labda ni mbele, kaongezeka Abdul Wamala ambaye hakuwa naye yeye, ni ingizo jipya kwenye kikosi. Kaongezeka Martin Chiza, ni ingizo jipya katika kikosi. Lakini ukienda kwenye safu ya ulinzi akina Mandela, akina Hilary Mukundane, ndo wale wale walikuwepo, kina Livingstone Mulondo, wale wale walikuwepo. Of course sasa hivi Livingstone amepata nafasi ya kuanza. Golini Fabian Mutombora alikuwa naye, Muderekeza huyu alikuwa naye. Kwa hiyo asilimia kubwa ya kikosi ambacho alikiacha Oliveira ndicho ambacho anaenda kukutana nacho sasa hivi. Lakini kwa hawa wachache sifikiri kama wanaweza kuaffect mchezo kwa kiwango hiko, kwa maana ya haya maingizo machache ambayo wameingia kwenye kikosi. Lakini ukienda kuangalia current form ambao wako nayo Vipers, ndo unaona kuwa kwenye hii mechi Simba wanaingia kama favorite, yani timu namba moja uwanjani wanaingia hivyo. Tofauti tu utakuja kwamba na wao wenyewe Simba wanakupa mashaka kwa fomu yao ambayo walikuwa nayo kwenye mechi tatu za mwisho zilizopita. Hawajafunga bao kwa maana ya kufunga wao wenyewe, bao walijifunga Sebo, lakini na katika mechi tatu za mwisho ambazo wamecheza hakuna mechi ambayo wameshinda, wana alama moja peke yake. Kwa hiyo kampeni ya msimu huu kwa Simba haijaanza vizuri. Kila timu imeshacheza mechi mbili. Kwa hiyo wakati huu kila timu anataka kutana kwamba nianze kumfunga huyu ili kuanza kuokota alama za huko mbele. Lakini kwa Oliveira, ambao ni swali lako la msingi, ni kocha ambaye anakwenda kwenye sehemu ambayo anaifahamu vizuri, amekaa pale na yeye ndo tuseme kwamba kinyago amekichonga yeye. Yaani hii Vipers yeye ndo ameitengeneza. So inawezekana ikawa ni advantage kubwa sana kwa upande wake kuelekea katika huu mchezo. Lakini pia inawezekana ikawa disadvantage kwa sababu ni rahisi tu kwa wachezaji wa Vipers kuandaliwa kuingia katika hii mechi kwa vitu viwili. Kitu cha kwanza ni cha huyo mwenyewe Robertinho, kwamba huyu kocha alikuwa hapa akajiuzuru akaondoka, sio to prove wrong kwamba ameondoka, lakini sisi tuko salama na tunaweza tukambeat. Na hiyo vita sana sana haiwi tu kwa wachezaji, na kwa hata kwa maofisa wa timu, kwa maana ya wamiliki wa timu. Hapo namzungumzia Lawrence Mulindwa ambaye ndiyo mwenye timu yake ya Vipers. Yeye kama kuna kitu ambacho kimemchukiza ni Simba kumchukua Robertinho kwenye wakati ambao alikuwa anamhitaji pengine kuliko kitu chochote kwenye timu yao. Sasa wakati huu unaona kama kuna donge ambao kalitengeneza Lawrence, anataka kuliprove, kumbeat. Anaamini kwamba atapoza machungu yake kama tu atamfunga Robertinho akiwa yuko Simba tayari kwa wakati huu. Kwa hiyo ni mechi ambayo anaenda kuwaandaa wachezaji. Oya, pambaneni, mfungeni huyu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni mechi fulani ya hamasa ambayo itatengenezwa kwa wachezaji wa Vipers kuelekea mchezo huu dhidi ya Simba. Na jingine, sababu ya pili ambayo mchezo utakuwa mgumu ni ya East Africa. Sisi na Uganda tunakinzana, tunashindana. Kuna ushindani mkubwa sana wa kimaendeleo katika football. Kwa hiyo timu yoyote ya Uganda inapocheza na timu ya Tanzania kuanzia national level mpaka kwenye club level, haiwi mechi rahisi, kwa sababu Uganda wanaamini kwamba wao ni bora kuliko Tanzania kwenye mpira wa miguu. Of course sisi tumeinvest sana kwa maana ya fedha, tumeleta wachezaji wengi wazuri, lakini when it comes talent, Uganda wana talent, hilo halifichiki. Kwa hiyo wanataka ku prove kwamba sisi tuna talent nyingi, tuna nafasi, tuna nguvu ya kuweza kuwabeat nyinyi wa Tanzania ambao mnajua ndio mmepiga hatua, lakini hatua ambayo mmepiga is just like a fake. Yani imepiga hatua kwenye investment ya fedha nyingi, imechukua wachezaji wengi mapro kuwaleta ndani, lakini when it comes talent tutawapiga. Na hiyo ni fact ambayo nakuja kuiprove pia hata kwenye club, kwenye national level. Leo hii ukiangalia kwenye national level, msimu huu Uganda wamecheza AFCON under 17, Uganda wanacheza AFCON under 20 hipo na wanafanya balaa huko. Umeelewa? Lakini ukienda kuangalia kwenye ligi yao investment sio kubwa, ila wana talents nyingi, wana wachezaji wengi ambao wanawapeleka nje. Sisi tulienda kucheza Tanzania na Uganda kwenye mechi ya kirafiki, no, ilikuwa mechi ya qualify CHAN. Tumeenda kucheza kule, Sadam Juma ndo fullback ya kushoto ya KCCA na national team ambayo alikuja nayo hapa Micho. Wamecheza hapa game ya pili ya marudiano kule, Sadamu hayupo kwenye kikosi, ameshaenda Leganes ya Hispania, hakuwepo kwenye mechi ya pili. Bobosi Byaruhanga hakuwepo kwenye game zote mbili, tayari ameshaondoka, sio? Hizo ndo quality ambazo nazungumzia kwamba wana quality nyingi, wana talents nyingi na hazikuja kwa bahati mbaya, wametengeneza mipango mizuri ya kuwa na hizi talents. So wanaamini kabisa kwamba Tanzania na sisi bado sisi tuna uwezo mkubwa kuliko nyinyi. Kwa hiyo kwenye hii mechi kuna siasa ndani yake za mpira ambazo unaziona kati ya TFF na FUFA, kwa maana kwamba wawakilishi wao, wawakilishi wetu, mjumbe wetu sisi ni Vipers, mjumbe wetu sisi ni Simba. Wanakutana katika pitch kwenye double header, inachezwa Uganda, inachezwa Kampala. Uganda Vipers kwa namna yote ile na FUFA, tamaa yao na shauku yao kuona Simba na kufa pale. Afu kabla kuja kuangalia game ya pili ya hapa.
Sawa. Wakati ambapo Simba wanaanza safari ya kuelekea Uganda, tulizungumza na mwalimu Robertinho akatuambia kwamba kutakuwa na surprise dhidi ya Vipers. Nataka kusikia kutoka kwako, unafikiri mwalimu kuondoka timu nyingine na kuhama timu nyingine kama alifanya Robertinho kisha kukutana na timu ambayo alikuwa anaifundisha awali, ni rahisi kwa yeye kuchukua alama tatu kutokana na kuwa ile timu anaifahamu kwa kiasi kikubwa? Tukiangalia kwa mlengo wa kimbinu, anafikiri Kile ambacho Vipers wanakicheza ama wanakifanya msimu huu ni kile ambacho yeye alianza kukitengeneza. Je, ni rahisi kwa yeye kuchukua alama tatu kwa sababu wanawafahamu sana?
Ndo hizo advantage na disadvantage. Vipers wanafahamu kwamba mwalimu anawajua, lakini wanacheza kwenye mazingira tofauti, wanacheza kwenye mifumo tofauti, kwenye mipango tofauti. Faida tu ni kwamba kila mtu anamwona mwenzie. Ligi ya Vipers iko hewani inaonekana, ligi ya Uganda inaonekana, mechi za Vipers unazipata. Wakija kwenye ligi ya Bongo alikadhalika inaonekana kwenye television, mechi zao wanaziona. Kwa hiyo kila mmoja anamwona mwenzie. Nafikiri hata mwalimu wa Vipers naye anawajua Simba. Ushanifahamu? Kwa maana wanafahamiana kwa sababu anawaona.
Wanafahamiana hao.
Kuwajua ni nini? Ni kuwaona akiwa anacheza. Unafahamu huu udhaifu wake uko wapi mpaka pale. Lakini Oliveira pia pengine anawajua zaidi Vipers kwa sababu wachezaji wengi anafahamu weakness yao, anafahamu kujisahau. Kuna game moja nitatolea kama reference, Yanga na Al Ahly na Al Hilal wale wa Sudan. Ilikuwa ni mechi ambayo kuna mchambuzi mmoja aliwahi kuzungumza, simtaji kwa jina, lakini aliwahi kuzungumza kwamba ni wa huko Sudan. Aliwahi kuzungumza kwamba kuna faida, yani baada ya mechi kuisha, kuna faida ambayo huyu kocha alikuwa nayo kupitia Joyce Lomalisa. Kwa hiyo kwenye ule mchezo kafahamu weakness ya Joyce Lomalisa. Ana weakness katika ku overlap, kumfuata adui huku nyuma akiwa anaacha space, na wakaitumia hiyo. Na kama uliangalia Hilal walitengeneza huo mtego mara mbili kabla ya kwenda kufungwa goli na Mohamed Yusuf. Ilikuwa ametengeneza mtego mara mbili kupitia Yasir Muzammil. Anavutwa Lomalisa anapanda juu, nyuma kuna space anaipita anaenda kufunga. Ilikuwa ni kama advantage ambayo alikuwa nayo kocha Florent Ibenge juu ya Lomalisa, yani kumfahamu Lomalisa, anamfahamu Yannick, anamfahamu Juma Shabani, anamfahamu Fiston na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo zile mechi zilikuwa ngumu. Lakini ndo mazingira ukija kwa Oliveira, kuwafahamu Vipers kwa details. Inawezekana wanafahamu kwa maana ya kucheza tu, lakini kuwafahamu kwa details kwamba huyu Hilary Mukundane mlinzi wa kati kama bubu aongeage ya cheki yuko pale, lakini ana weakness kwenye mipira ya juu. Hiyo ni assessment ambayo yeye anaifahamu labda. Kwa hiyo anaweza kawaambia tu jamani, pigeni cross more cross more crosses, huyu hawezi kuruka juu, sio labda na weakness chini, kwa hiyo haina haja kupiga mipira ya juu, tupige chini tu, huyu ana weakness hii. Yani unamfahamu mtu in details kwamba umekaa naye, umemfundisha na unafahamu weakness yake. Hiyo ni faida ambayo anakuwa nayo Oliveira. Lakini upande wa pili ndio huo ambao alizungumzia kwamba Vipers na wenyewe wana faida kwa maana kwamba wanamfahamu Oliveira, kitu gani ambacho anapenda uwanjani. Labda anapenda work rate sana, anapenda kukimbia sana. Kwa hiyo inawezekana ikawa ni advantage kwa Vipers kwamba yule anapenda hiki, anapenda hiki, anapenda hiki. Kwa hiyo sisi tumfanyie hiki, tumfanyie. Kwa hiyo mitego itategwa, mbingu zitafunguka.
Mbingu.
Zitafunguka.
Alama tatu naziona zikirudi Tanzania na Simba.
Inawezekana kwa 51% Simba anaweza kushinda kule kwa sababu anaingia uwanjani wakiwa ni favorite. Yaani timu yenye uwezo mkubwa kuliko mpinzani. Fomu ya Vipers sio nzuri msimu huu. Msimu uliopita walikuwa na fomu nzuri, wakachukua UPL, wakaingia kwenye CAF Confederation, I mean Champions League. Lakini msimu huu story imekuwa tofauti. Hawana hiyo fomu nzuri. Lakini pia hata kimataifa ndani na nje hawako vizuri. Wachezaji muhimu kwenye kikosi chao wameondoka. Kuna zile tactical groups kuanzia katika kwanza tukianza kwa golikipa Fabian Mutombora ndo golikipa wao namba 1. Simuoni langoni anacheza Muderekeza. Lakini ukienda katika ile safu ya ulinzi, wale walinzi wanne ambao wanachezaga nao, ameondoka Abdul Waliwa, na mchezaji muhimu ambaye msimu uliopita alikuwa anacheza Abdul Waliwa pamoja na Marvin. Alikuwa anaitwa Marvin Mulondo Livingstone. Ndio alikuwa anacheza pamoja. Sio? Mulondo sijui ana shida gani, lakini Abdul Waliwa ameshaondoka kwenye timu. Sasa hivi kuna center backs wapya. Hilary Mukundane ndo anacheza sasa hivi pale, anacheza na Juuko Murshidi katika safu ya walinzi wawili wakati. Sio? Katika midfield wameongeza midfield nyingine, lakini kiungo namba 1 kwenye kikosi chao alikuwa ni Siraji Sentamu pamoja na Bobosi Byaruhanga. Siraji ni defensive midfielder, huyu mmoja ni attacking midfielder. Attacking midfielder ameondoka kwenye kikosi kwa maana ya Bobosi Byaruhanga. Maana yake amebakia Siraji Sentamu ambaye na yeye hayupo kwenye ile form. Wamemchukua Marvin Youngman ndio anacheza nafasi ya Bobosi Byaruhanga and still kwenye quality hajaimatch ile. Anacheza Abdul Karimu wa Tambala. Lakini bado fomu yake haiko kama ilivyokuwa kwenye msimu uliopita. Mbele kwenye safu ya ushambuliaji msimu uliopita ilikuwa ni combination nzuri ya Milton Karisa pamoja na Cesar Lobi Manzoki. Manzoki ameondoka, amebakia Karisa peke yake, na ndio mchezaji pekee ambaye kwenye msimu uliopita na msimu huu ana perform vile vile ni Milton Karisa. Lakini ukienda kuangalia baada ya kuondoka Cesar Lobi Manzoki, kuna wachezaji kutoka DRC wamewasajili and still wamemchukua Martin Chiza. Martin Chiza ametoka Red Eagles Express, wamemchukua kwenye kikosi chao, anafanya vizuri, lakini kwenye namba haonekani.
Sio, ni mchezaji mzuri. Sasa ukienda kuangalia hizo tactical groups zote ambazo nimezungumza hizo, quality imepungua kwa Vipers. Sasa kama imepungua ndo naona athari zake ndo hizi. Kwenye ligi hawafanyi vizuri, international pia hawafanyi vizuri.
Sawa. Moja ya vitu ambavyo vinasumbua sana Simba msimu huu hususan kwenye michuano ya kimataifa ni matumizi ya nafasi. Tuliona mchezo dhidi ya Horoya, nafasi chache zinatengenezwa lakini matumizi yake yanakuwa bado ni magumu. Vile vile kwa mchezo dhidi ya Raja Casablanca wanakwenda kukutana na Vipers. Kuna kitu nataka tuweke sawa hapa Gharib. Kikawaida kwenye ligi kuu Tanzania bara ambapo Simba inacheza hapa na kwenye msimamo anashika nafasi ya pili, Simba inatengeneza nafasi ngapi na huwa inatumia nafasi ngapi? Kwenye michuano ya kimataifa Simba inatengeneza nafasi ngapi na ina uwezo wa kutumia nafasi ngapi? Tuanzie hapa. Mfano zimetengenezwa nafasi 5, Simba akatumia nafasi 2 kufunga kwenye ligi kuu Tanzania bara. Kimataifa wametengeneza nafasi 3, wakatumia nafasi 1 kufunga na huwa haifanyiki hivyo. Kipi ambacho unaona kinafaa zaidi hapa?
Kwanza kutengeneza nafasi kimataifa ni kazi ngumu zaidi kuliko loko. Ndani wanatengeneza nafasi nyingi sana. Na Simba kwa namba wanakuambia kwamba, yani wanaonesha kwa namba sababu ndio timu ambayo imefunga mabao mengi. Hakuna mtu ambaye anaweza kupima rate ama rate ya utengenezaji wa nafasi wa Simba bila kufanya research. Yaani lazima uwe na takwimu za kutosha ujiridhishe kwamba hawa ni clinical finishers. Lakini kwa namba unasema yes, sababu wanafunga sana, loko ndo anaongoza kwa mabao. It means kwamba ana matumizi mazuri ya nafasi. Hiyo theoretically.
Kwenye michuano ya kimataifa shida inakuwa ni nini kwa mtazamo wako?
Michuano ya kimataifa tension inakuwa tofauti. Alafu kwenye michuano ya kimataifa ni msimu huu tu. Tena kwenye mechi moja tu hiyo dhidi ya Horoya. Ndio walitengeneza nafasi nyingi kipindi cha pili hawakuzitumia. Basi lakini the rest Simba, sio Simba tu, timu nyingi kimataifa zitengeneze nafasi nyingi. Yaani unapocheza mechi za kimataifa ukipata nafasi mbili tatu ushukuru. Sometimes unaweza kumaliza una shot hata on target. Hiyo inatokea. Lakini Simba kwa misimu kadhaa huko nyuma wametuonesha ni clinic, wanapata nafasi wanazitumia. Sometimes sio nafasi, ni half chance. Wanapata nusu nafasi na wamekuwa wakizitumia. Kwa hiyo linapokuja swala la leo, kupima rate kwenye mchezo mmoja haitoshi. Mechi dhidi ya Raja Casablanca utakuwa unawaongopea. Simba hawakutengeneza more chances. Walikuwa hata kwenye lile box yenyewe walikuwa waingii mara kwa mara. Kwa hiyo mechi dhidi ya Horoya ndio sehemu ambayo unaweza kuwa assess kwamba walikosa sana mabao hapa. Ilikuwa siku mbaya kwenye mchezo ile siku. Lakini kwenye mechi kama hii dhidi ya Vipers, mechi ambayo ndio mechi ambayo inaenda kuamua hatima yako ama safari yako kwa asilimia zaidi ya 80, ni mechi ambayo unaiangalia kwa jicho la tatu. It means kwamba hapa matumizi ya nafasi yatakuwa makubwa. Tension tu za wachezaji, saikolojia tu ya wachezaji inawaambia kila nafasi hapa ni dhahabu, kwa sababu hujui utapata tena saa ngapi au itakuwaje. Kwa hiyo automatic matumizi ya nafasi hapa yanakuwa kwenye saikolojia ya wachezaji, kila nafasi ambayo inapatikana utulivu unatakiwa kuwa mkubwa na wafunge. Sometimes pressure zinatokea. Wale kucheza mechi hapa na US Gendarmerie hapa akawa na pressure kwenye first half, lakini second half alivyokuja magoli akawa na flow tu baada ya Sadio Kanouté kufunga bao, sio? Kwa hiyo ni vitu vya kawaida, pressure zinakuja, lakini matumizi ya nafasi hatuwezi kuwajaji Simba kwa game moja tu dhidi ya Horoya, tuwajaji pia na misimu kadhaa iliyopita huko nyuma walikuwa wanapata nafasi na wanazitumia. Kwa hiyo hii mechi nafikiri watatungamana kwa sababu ni mechi muhimu, ni mechi ambayo wanahitaji, na Simba sidhani kama itakuwa na hiyo pressure, ni kwa level ambayo wamefikia. Sidhani kama wana pressure kubwa kwa sababu tayari wameshatuonyesha maajabu kwenye maeneo mengi ambayo tulikuwa hatuamini. Ingawaje na wao washaoneshwa maajabu kwenye mechi ambazo walikuwa hawaamini. Kwa hiyo kwenye mechi kama hii dhidi ya Vipers St Mary naona Simba wanaweza kufanya kitu kizuri na wakashinda.
Sawa. Nikushukuru sana kwa wakati wako Gharib, hakika nimepata kwa ukubwa wake kile ambacho kwa nataka kupata mimi na mtazamaji wa Mpenja TV.
Jazakallahu khairi.
Asante.
Asante.
Huyo ni Gharib Mzinga, the Kilwa Finest. Tangia tumeanza mpaka hivi tumefika tamati. Ilikuwa kubwa ni kuzungumza kuhusiana na mchezo wa Vipers dhidi ya Simba, mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika ambao unachukua hisia za watu wengi sana, hususan mashabiki wa Simba. Tumezungumza hapa ubora wa Vipers kwa sasa, pasi na kuwasahau Simba ambao wanacheza ligi ya Tanzania kwenye msimamo akishika nafasi ya pili. Kilwa Finest nimezungumza naye mpaka tumefika tamati. Mimi ni Hussein Mchomvu Diego. Kipa mikono salama, Albert Mringo anakupa picha safi yenye hadhi ya kimataifa. Wakati mwingine tena, kwa heri.